Basi karibu praise. Naomba msimame mahali ulipo kwa kumheshimu Mungu, simama tenda kumwabudu Mungu.
Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Tuimbe wote. Nasema asante, sema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako Bwana milele na milele yote na milele. Tena nasema asante Bwana, asante Elohimu, asante Adonai, asante niko aliyeko, kwa maana fadhili zako Bwana tumeziona siku kwa siku, milele na milele na milele. Hivyo nitaimba sifa zako, o Bwana, mbele sitanyamaza, nitaimba mbele ya watu wote, kwa maana fadhili zako Bwana milele yote na milele. Kwa maana tumeziona Bwana, tunashuhudia fadhili zako milele milele yote. Kwa maana ndiyo Bwana zako zadumu leo na milele yote, milele milele yote. Kwa maana Bwana fadhili zako milele na milele na milele na milele yote. Hebu kuona neno la shukrani mbele za Bwana. Mwambie asante Yesu kwa wema wako. Asante kwa kutukusanya tena siku ya leo. Asante kwa wema. Ee Bwana, ee Bwana. Oh, asante Adonai. Asante Elohim. Kwa maana Kwa maana
Baba, ni maombi yangu, unikumbuke, mbingu zikijawa sifa, haleluya yangu iwe yako.
Baba ni maombi yangu,
Baba ni maombi yangu,
eh Bwana,
unikumbuke.
mbingu zikijawa sifa,
Mbingu zikijawa sifa, haleluya iwe ya kwanza.
haleluya yangu. Baba ni maombi yangu,
Baba ni maombi yangu,
unikumbuke,
unikumbuke.
mbingu zikijawa sifa,
Mbingu zikijawa sifa, haleluya iwe ya kwanza.
haleluya, haleluya. Haya ni maombi yangu ya kwamba unikumbuke, e Baba, mbingu zikijawa sifa, zikijawa, haleluya. Baba ni maombi yangu, unikumbuke leo, mbingu zikijawa sifa, haleluya, haleluya. Baba ni maombi yangu, unikumbuke, mbingu zikijawa sifa,
Baba, haya ni maombi yangu, nasogea mikononi mwako, nasogea patakatifu pako Baba. Ni maombi yangu Mungu, umkumbuke kila mmoja aliyepata neema ya kuwepo mahali hapa jioni ya leo. Ni maombi yangu jina lake liandikwe kwenye kitabu chako cha uzima. Ni maombi yangu Baba kumfanya shirika pamoja naye. Ni maombi yangu Baba kumpa tumaini tena katika majira na nyakati hizi. Baba, ni maombi yangu kuona mtoto wako akiinuliwa. Ni maombi yangu Baba kuona neema yako ikitembea juu yake. Naomba Baba umkumbuke. Kumbuka utumishi wake, kumbuka machozi yake, kumbuka kilio chake, kumbuka Yesu, nakuomba usimwache. Iwe jioni ya kumwangalia, iwe jioni ya kumuona, iwe jioni ya kusema naye, iwe jioni anapokuja kushukuru Bwana, moyo wake upate neema machoni pako. Ni maombi yangu Baba, kila mmoja kwa jina lake, usiache arudi kama alivyokuja Baba. Umkumbuke, umkumbuke mbinguni, ukumbuke, kumbuka dhabihu ya moyo wake, kumbuka na maisha yake. Baba, ni maombi yangu unikumbuke na mimi katika jina la Yesu Kristo. Kanisa tuseme amen.
unikumbuke,
Nina heshima kubwa mbele za Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Mzee Swai aliponiambia kwamba nitasimama siku ya leo, nikasema kwamba Mungu na anipe neema, na Mungu amenipa neema, niko mbele yenu kwa ajili ya ibada maalum ya kumshukuru Mungu. Kwa wale ambao hawanijui, mimi ni Mwinji. Kuna watu ambao wana vyeo vikubwa wanaitwa wainjilisti. Mimi hata nafasi ya kuitwa mwinjilisti sijafika, mimi bado Mwinji. Sasa hivi natumika, nimeajiriwa na kanisa kuwa mchungaji wa Segerea. Sasa ukiwa mchungaji wa Segerea, unajua kila mahali kuna vitamko vyake. Ukisema tu Muhimbili wanajua wewe ni mgonjwa au unaenda kutazama mgonjwa. Ukisema Kariakoo wanajua unaenda kufanya biashara au unaenda kununua kitu. Ukisema Segerea basi, lakini Segerea kanisani, sio Segerea gerezani. Mpe Yesu makofi. Mimi ninahitimisha tu yale ambayo watumishi wakubwa waliyasema pale kwenye kongamano, kwa sababu na mimi nilikuwepo na watumishi wakubwa wamesema mambo mengi. Mimi mtumishi mdogo nipo kwa ajili ya kukamilisha tu yale, na kichwa kile nimetamani kiwe ndio sehemu yetu ya kusimamia, kutoka Yeremia 47 mstari wa 7. Aya tayari watumishi wakubwa walishasema. Mimi Mwinji nasemaje wakati kulikuwa na wachungaji, na wachungaji wale wachungaji wakubwa sana pale. Nimemwona Baba Mbiso, nimemwona Baba Wilbrod Mastai, nimeona wakati mwingine Gibole. Sasa mimi nashika nini maiki Mwinji? Nilikuwa tunakaa na mimi nimedua, tunatazama wakubwa wanasema, na mimi nipate umomo maneno mawili matatu, na mimi nikisimama mbele yenu narudi yale yale, alafu nyewe mtasema kwamba bado kongamano lijamalizika, lakini ninasema yale yale tu. Yeremia 47 mstari wa 7a. Utawezaje kutulia ikiwa Bwana amekupa agizo? Utawezaje kutulia ikiwa Bwana amekupa agizo? Wapendwa watu wa Mungu, leo ni ibada ya kumshukuru Mungu baada ya maombi kwenye lile kongamano. Maombi, ndugu zangu, ni muhimu sana kwenye kanisa. Kanisa lenye kuomba ndio kanisa lenye mafanikio. Kanisa lenye kuomba ndio kanisa lenye matokeo. Kama mpo kanisani halafu hampati muda wa kuomba, ni sawa na chama cha siasa mmeenda kukubaliana nani awe mgombea. Lakini maombi ni kila kitu kwenye maisha. Hakuna mtu wa kanisani aliyefanikiwa ambaye hajawahi kuomba. Kila ukimwona mtu kanisani aliyefanikiwa, ujue kuna nyakati alisimama kwenye maombi. Na maombi sio muujiza. Maombi ni kuamua na kubeba nafasi ya kipekee na ukasema sasa namwendea Mungu. Wapendwa wana wa Mungu, Zaburi ya 119 mstari wa 10 anasema, kwa moyo wangu wote nimekutafuta, usiniache nipotee mbali na maagizo yako. Kadri unapozama kwenye maombi kumtafuta Mungu, Mungu anakupa maagizo. Na mimi nilichoona kitu cha ajabu ambacho ninakisema leo, kwamba kwa miaka mingi, miaka mwongo mmoja, miaka 10 imepita, hatujawahi kumuona Mungu kama katika lile kongamano. Mimi ninajua fellowship zetu za zamani, tulipokuwa tunakuja kwenye fellowship tunapona, tulipokuwa tunakuja kwenye fellowship tunatoka na kitu. Hapa katikati kuna kitu kilipita kikatoka katika reli, lakini Mungu na ashukuriwe, macho yake yameiona upya Dayosisi ya Mashariki na Pwani. Macho yake yameona upya. Tunaanza daraja jipya, daraja la miujiza, daraja la ishara, daraja la ajabu, daraja lenye kuwainua watu, daraja lenye kuwatengeneza watu, daraja lenye kufanya watu wasimame kwa upya, daraja la kuwafanya watu wainuliwe kwenye viwango vingine. Daraja hilo naliona Mashariki na Pwani kupitia kongamano lile na maombi yale. Oh, ninaona mabadiliko makubwa.
Hebu mtikisa jirani yako mwambie tunaona mbele yetu. Ninaona kama kuna mwanga umewaka katikati ya giza. Ninaona kama kuna mshumaa umewaka katikati ya giza. Ninaona kama kuna nuru imetokea katikati ya giza. Katikati ya giza nimeona mashariki na pwani ikirudi kwenye reli yake. Nimeona mashariki na pwani ikirudi kwenye daraja lake. Ndio maana nina ujasiri leo wa kusema kwamba kuna safari ambayo Mungu ameianzisha. Baba, ni maombi yangu unikumbuke, mbingu zikijawa sifa, haleluya yangu iwe yakwa. Ninaona kuna watu ambao Mungu anawainua kwa upya. Ninaliona kanisa jipya likiwa linazaliwa. Ninaona fellowship mpya zikiwa zinazaliwa. Ninaona matendo makuu ya Mungu yakienda kufanyika. Ninaona watu wakirudi mikononi mwa Mungu. Ninaona watu wakisimama na Mungu kwa upya. Ninaona Mungu akitengeneza mitaa. Ninaona Mungu akitengeneza sharika. Ninamwona Mungu akifanya kazi kwa upya. Ninaona Mungu akiwahudumia waliokata tamaa. Ninaona Mungu akiwainua waliochoka. Ninaona Mungu akiwainua waliorudi nyuma. Ninaona Mungu akiinua roho ya maombi inasimama kwa upya kwenye Dayosisi ya Mashariki na Pwani. Nawezaje kunyamaza ikiwa Bwana amenipa agizo? Nawezaje kunyamaza ikiwa Bwana anataka kusema? Nilikuwa nimechoka, nikawa nasema siku hizi nimenyamaza. Lakini nilipoona lile kongamano nikasema ngoja nirudi na mimi nianze kwa upya. Labda na mimi mtanifikiria kama ni kijana, kumbe utu uzima umesogea. Ila nawezaje kunyamaza kama Bwana ameweka agizo? Nawezaje kunyamaza kama Bwana anataka kusema? Nawezaje kunyamaza kama Mungu ananipa tena neema? Nawezaje kunyamaza kama Bwana amenipa agizo la kuinua vijana wadogo wasimame kwa upya, la kuinua vijana wachanga wamuone Mungu? Nawezaje kunyamaza? Leo sisi inavuka kuelekea mbele. Amosi sura ya 5 mstari wa 4 anasema, maana Bwana ameambia hivi nyumba ya Israeli, nitafuteni mimi nanyi mtaishi. Ni kipindi cha kumtafuta Bwana ili tuishi. Tumekuwa na shida kubwa kwa sababu nafasi ya kumtafuta Bwana, nafasi ya kukaa na Mungu haikuwa kubwa kwetu. Lakini majira haya ni majira ya kumtafuta Bwana ili tuishi. Maisha ya rohoni yanategemea sana jitihada zako. Maisha ya rohoni yanategemea sana unavyojitoa kwa Mungu wako. Wakati ndugu wangu Wilbrod akiwa anasema pale kwenye kongamano, nikakumbuka wakati anaanza huduma, wakati wanamkataa Kimara, sijui kama aliwaambia, wakasema tukutaki. Akaja kwangu akaniambia kwamba kaka, ninafanyaje? Nikienda kwenye ile ibada. Nilipofika kwenye ile ibada nikamwombea. Wakati ule mimi ni mwinji. Akaniambia niwekee mikono. Nikamwekea mikono. Sijui ile mamlaka niliyopata wapi ya kumwekea mikono mchungaji mwinji. Bwana mdogo ile Mastai, muulizeni. Alafu nikamsimika nikasema hutang'oka hapa mpaka kwa neno langu. Alafu nilikuwa mwinji, nimemweka pale Mastai mimi mwinjilisti. Na nikitaka kumhamisha mimi ndo na uwezo wa kumhamisha kwa sababu mimi ndo nilimsimika. Mimi nimesema maneno kwa sababu nisije nikaondoka mkao hamjui nani kaweka pale Mastai. Unaweza kaniona mwinji mdogo sana, lakini nina maneno makubwa ambayo nina ahadi na Mungu. Nikisema ubakie utabakia, nikisema uondoke utaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi leo nasema ubakie hapo ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Na nikisema neno la kuondoka utaondoka, kwa sababu Mungu ameweka nguvu katika maneno ya kinywa changu, kwa sababu nilisimama kwenye maombi. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Nabii Yeremia alikutana na changamoto nyingi. Nataka niimarishe wana fellowship hapo katika eneo hilo dogo kabla tujaingia kwenye shukrani. Lakini huduma yake ilifika mahali pagumu. Watu wa familia ya Yeremia walimpinga Yeremia. Nasoma Yeremia sura 12 mstari wa 6. Watu wa nyumbani kwake Yeremia walimpinga Yeremia. Yeremia 12:6, Biblia inasema hivi: Kwa maana hata ndugu zako na nyumba ya baba yako wamekutenda mambo ya hila, naam, wamepiga kelele nyuma yako, usiwasadiki wajapokuambia maneno mazuri. Maisha ya wokovu ni ya kwako binafsi. Maisha ya wokovu hayategemei kundi, hayategemei watu, inategemea umesimamaje wewe mwenyewe. Yeremia anakutana na shida kutoka katika familia yake. Nataka nikwambie, saa ya kusimama na Mungu usiangalie familia. Saa ya kumwona Mungu usidhanie kuna watu utasimama nao. Saa ya kumwona Mungu unabakia peke yako. Yeremia ndugu zake aliozaliwa nao hawamuhitaji. Wanasema Yeremia hatukutaki. Kwa nini? Ni kwa sababu Yeremia unamcha Mungu. Kwa sababu Yeremia unasema maneno ya Mungu. Sisi Yeremia hatukutaki. Ukiona umesimama na Mungu, ndugu zako wanakuja kusema Hosana ndiye mbarikiwa, hujafika viwango. Ukifika viwango lazima ndugu zako wakukatae. Ukifika viwango lazima ndugu zako wakutenge. Kiwango cha kutambua umesimama ni kiwango cha ndugu zako wanapokukataa. Nasema na mtu mmoja hapa, usikate tamaa kwa ajili ya ndugu zako. Umefika mahali unakwenda nyumbani, wanasema kwamba mlokole huyo kaja, hawakushirikishi vikao. Itafika wakati watakutafuta. Kuna gharama ambayo ibebe, ukibeba watakutafuta. Na nataka nikwambie mtumishi wa Mungu, ukikataliwa na wanadamu ndio unapata nafasi ya kukubaliwa na Mungu. Ukikubaliwa na Mungu, wanadamu lazima wakukatae. Na huu ndio ujumbe wangu. Naishi miaka hii yote, sijawahi kuishi mimi nikiwa najua kwamba kuna binadamu ananipenda. Mimi najua nahitajika, sio kupendwa. Na kuna watu duniani wanaishi wanataka wapendwe. Akupende nani wewe? Mimi nahitajika. Na nitaishi kanisani kwa sababu nahitajika, sio kwa sababu kanisani napendwa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umeona wapi mama anayepika akasema karibuni mezani, mkienda mkafungua hotpot la kwanza chumvi. Akasema nimeshatengea chakula, hotpot la pili chumvi. Akasema nyinyi mkione chakula, hotpot la tatu chumvi. Nani atakayekaa katika meza yenye chumvi mahotpoti matatu? Nani anaipenda chumvi? Lakini pika mboga mama, weka mezani ikiwa haina chumvi. Utasikia hii mboga haina chumvi, leteni chumvi. Chumvi inahitajika, haipendwi. Na wewe ishi kama chumvi. Kuna wakati watakuhitaji. Haleluya! Sio kama anakupenda, kuna wakati watakuhitaji. Utaitwa kipindi ambacho watu wanakuhitaji. Nenda kipindi ambacho watu wanakuhitaji. Sio kwa sababu watu wanakupenda. Nenda kwa sababu unahitajika. Niko hapa kwa sababu nahitajika. Niko hapa sio kwa sababu napendwa. Na mimi nakutuma leo. Nenda kwa sababu watu wanakuhitaji. Nenda kwa sababu watu wanakuhitaji. Sio kwa sababu watu wanakupenda. Usiishi kwa watu wanakupenda, ishi kwa watu wanaokuhitaji. Na kuna watu wanapata mpaka wanaacha wokovu. Mimi nimekaa kwenye fellowship hata wanipendi, wananisengenya. Wakupende we nani? Muulize Yesu mwenyewe akupendwa wewe. Sasa wewe nani wakupende? Unataka kila wakati wakwambie ulipoomba tulimuona Mungu. Yaani ulivyokuja ukasema pale mbele, yaani Kristo anakutumia wewe, wewe ndio kichwa kinakuwa. Nataka nikwambie sifa za wanadamu zina mwisho, sifa za wanadamu zinaua, sifa za wanadamu zina mipaka, lakini yupo ambaye yeye akisimama anakuinua, yeye akisimama anakutengemeza. Yeremia akakataliwa na watu wa nyumbani mwake. Lakini Yeremia, wenyeji wa mji walimlaani. Yeremia sura 11 mstari wa 19, wenyeji wa mji wanamlaani Yeremia. Ngoja nisome na kuimarisha. Leo nimerudi kwenye fellowship zetu za zamani. Yeremia 11 mstari wa 19. Biblia yangu inasema hivi: lakini mimi nalikuwa kama mwanakondoo mpole achukuliwaye kwenda kuchinjwa, wala sikujua ya kuwa wamefanya mashauri kinyume changu, wakisema, na tuharibu mti mmoja na matunda yake, na tumkatilie mbali atoke katika nchi ya walio hai, ili jina lake lisikumbukwe tena. Wapendwa wangu, kuna watu hawatapenda kuishi kwako. Na Na wewe usiishi kwa sababu watu wanataka uishi. Ishi kwa sababu Mungu anakutaka uishi. Yeremia wanafanya kampeni, wanamlaani Yeremia, wanatangaza kifo cha Yeremia, mwenyewe akiwa yuko hai. Kuna saa nyingine kufa kwa ajili ya mambo ya dunia. Kuna saa nyingine mambo ya dunia yasionekane ndani yako kwa sababu una kitu cha thamani. Kuna saa nyingine watu wanasema kama haupo, wanapotangaza watu wewe hawakutangazi, usipate shida. Yusufu ndugu zake walipofika Misri hawakumjua. Yusufu akauliza ndugu zake, nyinyi mmezaliwa ngapi? Akasema tumezaliwa 12, ila mmoja wetu hayupo. Wanamwambia hayupo ndio yupo. Kuna wakati watu wanasema haupo, lakini wewe upo. Upo kwa sababu upo katika ulimwengu wa roho. Upo kwa sababu umeshika hiyo familia. Upo kwa sababu umeshika huo ukoo. Watu hawakuoni, lakini yuko anayekuona. Yeremia akatamani auawe. Na kuna saa nyingine ni ngumu. Ni ngumu mno. Wakati mdogo wangu Willibrod anasema, akanikumbusha mbali sana. Akanikumbusha na mimi walivyoniwekea sumu ili nife. Na kweli ile sumu ilinidhuru. Nilikaa pale Mikocheni siku 9. Na ile sumu imetoboa utumbo ndani. Wanasema afe. Walikubaliana wanifanyie operation. Mikocheni wakanipa uhamisho niende Muhimbili. Nikutana na daktari bingwa wa vidonda vya ndani anaitwa Dr. Bosco. Akanambia kwamba twende theater, tuchane tukate kipande cha utumbo kilichotoboka humo ndani, tuunganishe. Walionilisha sumu wa Kristo. Siku ilipofika wakaniambia niende saa 12 asubuhi. Saa 12 asubuhi nikawa niko Muhimbili. Ikatokea ajali. Dr. Bosco akaingia theater. Inchaji wake akawa ananiuliza, wewe unafanya nini hapa? Nikasema namsubiri Dr. Bosco. Akanikemea kweli kweli, na nilikuwa nimevaa kichungaji. Unamtaka Dr. Bosco au unataka matibabu? Alinikemea yule baba, alinikemea mpaka nikafika mahali nikasikia uchungu. Akasema nakuja kutibiwa alafu nakemewa, naondoka. Nikamwambia daktari naondoka, akasema nenda ukafe. Nikaondoka ili niende nikafe. Huu sasa ni mwaka wa 4. Sina operation. Lakini unadhani nimekufa, lakini unadhani ya kwamba tundu ya tumboni ambayo inatakiwa ikatwe imekatwa. Yuko anayesimama, yuko anayefanya, yuko anayetembea. Na nataka nikwambie, sumu nimelishwa na Wakristo. Ndio maana nikikaa usharikani nawaambiaga siku zote, hakuna ukaaji mzuri katika usharika. Ukikaa usharikani Mungu tu akusaidie. Ukikaa kwenye kwa Wakristo, ukikaa hivyo anasema anajifanya kafika usharikani kwetu, ataondoka tu. Ukikaa hivyo anasema ameanza kuumwa majipu siku hizi. Ukikaa hivyo anasema kwamba tazama kaka kama mchezaji wa mpira. Hakuna ukaaji, ila kaa na Mungu kanisani. Yeremia akatamani auawe. Yeremia akatamani afe. Lakini makuhani walimkataza Yeremia kuingia kwenye ibada. Yeremia 36 mstari wa 5, makuhani wamemkataza Yeremia asiingie ibadani. Yeremia 36 mstari wa 5, Biblia yangu inasema hivi. Yeremia 36 mstari wa 5, Biblia yangu inasema hivi. Yeremia akamwagiza Baruku ya kwamba mimi nimefungwa, siwezi kuingia katika nyumba ya Bwana. Yeremia amefungwa asiingie kwenye nyumba ya Mungu. Kuna saa inafika Watu wote wanaweza kukuzuia, lakini ukiwa na maombi Mungu hatazuia. Kuna saa ambayo watu watasema haiwezekani, lakini majira ya Mungu akifika, Mungu ataachia tu. Oh, mimi nakumbuka jinsi ya fellowship zilivyokuwa zinatupa shida. Na wale wainjilisti tulikuwa tunapata shida, ni pamoja na mimi. Mimi nimepata shida. Nyinyi wainjilisti wa siku hizi mna raha. Siku hizi wainjilisti wana magari. Mwinjilisti siku hizi anafunga kioo, we. Baskeli ilikuwa inanihusu. Mimi nilikuwa natoka Chanika na kwenda Mkuranga, unakaa juu ya baskeli masaa 5. Kutoka Chanika kwenda Mkuranga. Na ukifika Mkuranga ukumbuke kuna safari tena kurudi Chanika masaa 5 mengine na kuhusu. Unanunua shati jipya, baada ya muda wa mwezi mmoja shati mgongoni limemalizika kwa ajili ya jasho. Maisha hayakuwa rahisi. Maisha yalikuwa ni magumu. Na siku moja nilihubiri katika ushirika mmoja, na mchungaji wangu akaniambia, nimefuta mahubiri yako. Unatuhubiria kiinjilisti injilisti hapa. Washirika msisikilize haya mahubiri. Ilikuwa ibada ya kwanza. Nilipofika ofisini akanisema sana yule mchungaji. Bahati nzuri mpaka leo bado yuko kanisani. Ananiita siku hizi, njoo mtumishi. Sisi tumeamua kusema siku hizi. Nilipoingia ibada ya pili akamwambia shirika, ibada ya kwanza nilimkataza. Na mimi sijui nilikuwaje kipindi kile, sijui nilikuwa na tatizo la afya ya akili. Nilipoingia ibada ya pili nikasema vile vile, mchungaji, nilikuwa nilipohubiri, nilihubiri hapa, maneno niliyosoma yalikuwa ni haya, alafu nikaanza tena kuhubiri. Nadhani nilikuwa na matatizo. Na nilipomaliza nasema, ndio niliyakataa mimi asiyaseme. Amesema tena huyu mwinjilisti. Asubuhi yake nikapewa barua ya kwenda Pemba. Nikaitwa nichukue barua kwenda Pemba. Na nikaambiwa kahubirie huko Pemba. Yale mahubiri yako hubirie huko. Nikachukua mizigo yangu nikaingia kwenye MV Mapinduzi, naondoka Pemba. Nimeacha watoto na kila kitu, nasema wanangu, mkitaka kuja kunifuata haya ndio, ikiwa ndio tuagane paradiso, haya wanangu, mimi tena naenda Pemba wanangu. Nikaingia kwenye MV Mapinduzi. MV Mapinduzi napiga honi, tunaambiwa kwamba samahani, Pemba kuna machafuko ya kisiasa. Maalim Seif Sharifu Hamadi ameharibu hali ya hewa. Kama si mkazi wa Zanzibar, shuka kwenye meli hii. Mimi nilikuwa kwanza. Mimi sio mkazi wa Zanzibar. Mimi ningeenda Zanzibar, ningeenda Pemba. Sio kumbe mpango. Niliposhuka pale nikaenda kuripoti, akasema ndio, na sasa tumesikia hilo tangazo. Sasa hivi itabidi ya kwamba uende mahali ambapo panafanana fanana na kwetu tukotaka kutuma. Nikasema asanteni, nipelekeni tu. Kama sio mpango wa Mungu kupangwa kituo cha kazi nyewe wainjilisti, Mungu mwenyewe anafuta. Ukiona umepangwa mahali, Mungu kataka uende. Ukiona umepelekwa mahali, Mungu ana maagizo kwa ajili yako. Sio umepangwa mahali unasema kwamba huko sio. Nataka nikwambie, katika nchi kavu Mungu anaachia chemchemi ya maji. Katikati ya giza nene Mungu anafanya. Wakikuzuia, Mungu anafungua njia. Wakisema hapana, Mungu anasema ndio. Kuna mahali ambapo watu wanaweza wakadhania wamekomesha, kumbe ndiko mahali unakokwenda kufanikiwa. Kuna mahali ambapo watu wanasema kwamba tumekata maisha yake, kumbe ndiko Mungu anakwenda kuinua. Nisikilize mtumishi wa Mungu, Mungu akiamua kuinua atakuinua tu. Katikati ya nyangumi Yona anatoka. Hey! Mbona na hamu ya kuhubiri? Hapana. Leo nataka niseme taratibu, nikitaka kuhubiri tashtua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. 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 Hey! Hii ndio fellowship nilikuwa naitaka mimi. So ile fellowship tunaimba wewe, tukitoka hapo kwa hii pande kwa hii pande tunachoka. Lakini tunataka fellowship tupate nafasi ya kusikiliza Mungu anasema nini kwenye maisha yetu, tupate nafasi ya kuona Mungu anafanya nini, na miujiza na ishara na ajabu katika maombi vifanyike, kwa sababu fellowship kazi yake, ukija mgonjwa uondoke ukiwa mzima. Yeremia wakamkataza kuingia hekaluni. Yeremia akakataliwa na serikali.
Yeremia 36 mstari wa 4, serikali inamkataa Yeremia. Yeremia 36 mstari wa 4. Kisha Yeremia akamwita Baruku mwana wa Neria, naye Baruku akaandika katika gombo la chuo maneno yote ya Bwana yaliyotoka kinywani kwa Yeremia, ambayo Bwana Yeremia 38, sio 34, 38:4. Ndipo wakuu wakamwambia mfalme, twakuomba mtu huyu auawe, kwa kuwa aidhoofisha mikono ya watu wa vita waliobaki katika mji huu na mikono ya watu wote, kwa kuambia maneno kama hayo. Maana mtu huyu hawatafutii watu hawa heri, bali shari. Yeremia serikali haimtaki. Wewe rafiki yake mjumbe wa nyumba kumi, hongera. Yaani ukiwa na kesi ya kuku mjumbe anakuita, njoo mtumishi wa Mungu na wewe. Yeremia hawamtaki. Mpaka serikali haimtaki. Ana kitu ambacho kikisimama kitaumiza watu. Nisikilize mwana maombi. Maisha maombi sio hadithi. Maisha maombi sio lele mama. Maisha maombi ni vita katika ulimwengu wa roho. Ukiona unaomba na huna matokeo, lazima urudi vizuri kwa Mungu, ujiulize kwa nini sina matokeo? Kila maombi yana matokeo. Kila maombi yana njia. Na wakati wa maombi lazima watu wakupinge kwa sababu unaomba. Saa ya kuomba unabakia na Mungu, ubakie na wanadamu. Saa ya maombi sio maneno mazuri, maneno yenye mtiririko. Saa ya maombi ni bubujiko la moyoni mwako unaloliachia mbele za Mungu wako. Saa ya maombi ni mafuta yanayoshuka ndani yako, yanayosafisha dhamiri yako na kukusogeza mbele za uso wa Mungu. Hapo ndipo tunapompata muombaji. Kwenye maombi tunahitaji uvuke daraja la kuamini. Amini kile ambacho unasema kwamba nimeomba. Amini kile ambacho unajua kwamba kimefanyika. Amini kile ambacho kimetoka kinywani mwako, Mungu alikiruhusu kitoke kwa sababu kina matokeo. Tulienda kuomba hospitali ya taifa Muhimbili. Ili swali niliulizwa na watu watatu. Nilipomwombea yule mgonjwa, baadaye mgonjwa akamwambia watu wote watoke, nibakie na yule mgonjwa. Mgonjwa akaniuliza swali, mtumishi wa Mungu, ugonjwa huu ninakufa au nitaishi? Nikamwambia nataka nikujibu sasa hivi. Anasema kama unajibu sasa hivi nijibu. Nikamwambia basi naomba nije kujibu kesho. Usiku Mungu akasema na mimi anakufa. Kesho yake nimefika hospitali, ananiuliza kwamba Mungu akwambia nini? Ungekuwa ungefanyaje? Akaniambia maneno ya ajabu sana yule mtumishi wa Mungu. Akaniambia maneno mazito mno. Akaniambia watu wanaomba, nasikia kama karatasi za plastiki zinasuguliwa. Sisikii yale maombi yao katika masikio yangu. Ni kama watu wanasugua karatasi. Wengine walikuwa wanaenda kwenye maombi, mimi nilikuwa nimeona. Kwangu mimi nilikuwa nasema kwamba huyu akiomba Mungu anamsikia. Yule mgonjwa alisema anasikia kama karatasi. Nikamwambia sasa kwa nini na mimi unaniambia niombe? Anasema nimesikia sauti yako inasikiwa. Kwa hiyo utaniambia kama anaishi au sitaishi. Nikamwambia kwa kiwango hicho nikwambie ukweli, Mungu amesema utakufa. Sema hilo ndio jibu. Wewe najua sasa ni mtumishi wa Mungu. Na mimi Mungu alishaniambia. Nitaka nithibitishe jambo hilo. Kwa hiyo sasa hivi najiandaa kwa ajili ya maisha yangu ya ulimwengu ujao. Nikaondoka, sikurudi tena hospitali. Na akawa ananiita anasema kwamba mtumishi njoo, au ndio kwa sababu unajua kwamba ninakufa unitaki tena. Uso wangu, macho yangu na maisha yangu nilikuwa nashindwa kujua. Nilikuwa siwezi kuelewa kama kuna wakati ambapo hata ukiomba Mungu akisema anamchukua mtu wake, anamchukua.
Na baada ya muda akafariki. Halafu na mimi nikawepo katika ule msiba. Wakatafuta mhubiri, wakatafuta mhubiri, wakasema basi nawe hubiri. Hakuna mahubiri magumu kama mtu alikwambia nakufa alafu akafa uende ukahubiri katika huo msiba. Njoo tu kwenye fellowship ya dayosisi upewe nafasi ya kuhubiri, ule msiba mgumu. Nikamaliza ile huduma. Nikakutana tena na mtumishi mwingine. Akaniambia Mungu ameniuliza. Na mimi nakuuliza wewe mtumishi wa Mungu, ugonjwa huu unapona siponi? Na sijui kwa nini ukiwa unakufa mimi Mungu ananiambia. Lakini shida kubwa nitakwambiaje kama unakufa? Nataka nikwambie ndugu zangu wana wa Mungu, maisha ya maombi ya unyenyekevu yanahuisha kanisa. Yale maombi ambayo Mungu alitupa kwenda kuyafanya pale Kibaha, kanisa linaenda mbali sana. Kama tutaendelea na moyo ule, kama tutaendelea na kile kitu ambacho tumeipata pale, ninaamini kuna roho ya kuponya kanisa inakuja ndani ya kanisa. Kanisa lenye maombi linaona. Kanisa lenye maombi linajua. Kanisa lenye maombi linapewa siri. Kanisa lenye maombi linapewa ufunuo. Kanisa lenye maombi linapewa nyakati. Kanisa lenye maombi linapewa majira. Kama hakuna nyakati, hakuna majira, basi ujue tatizo lipo kanisani kwa waombaji. Lakini kama waombaji watasimama kwenye zamu wakitafuta neema ya Mungu, Mungu anasema. Ukiona Mungu asemi, tuna shida sisi waombaji. Leo tunakuja kushukuru Mungu. Shukrani yetu iambatane na maisha yetu ya ndani baada ya lile kongamano. Tumekuwa tuna vitu vingi vya kiroho mashariki na pwani, vinaanzishwa afu baadaye vinakufa kwa sababu vimekosa waombaji. Na kuna saa nyingine unaviona vitu hivi, kwa nini haviwezekani? Vitu ambavyo vinawezekana, lakini kuna vitu vingine vinaanza vizuri baadaye vinageuka, vinakuwa tena sio vizuri. Shida haiko katika vile vitu, shida iko kwetu sisi waombaji. Leo tunakuja kushukuru Mungu. Tunapomshukuru Mungu leo, tumshukuru Mungu tukiwa tunajua kwamba tuna daraja lingine la kusogea mbele. Kwa kuwa shukrani ni miongoni mwa mambo matano ambayo Mungu amesema. Kabla mambo yote, nataka dua, nataka sala, nataka maombi, nataka maombezi, nataka shukrani. Mungu anasema nataka, sio naomba, nataka. Tunapokuja kutimiza hili kusudi la Mungu ya nataka, tukisema Mungu kile unachotaka tumekuja kukifanya katika fellowship hii, Mungu atazidi kutukuzwa katikati yetu. Wapendwa watu wa Mungu, mtunga Zaburi ya 107 anasema maneno haya kuhusu shukrani. Mtunga Zaburi ya 107 ana maneno haya anayasema kuhusu shukrani. Mimi nitasoma mistari michache, lakini Zaburi yote hii nimeitembelea nikaiona ni zaburi ya baraka sana. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Na waseme hivi waliokombolewa na Bwana, wale aliowakomboa na mkono wa mtesi, akawakusanya kutoka nchi zote, mashariki, magharibi, kaskazini na kusini. Walitangatanga jangwani, katika nchi ya nyika, hawakuona mji wa kukaa. Waliona njaa, waliona na kiu, nafsi yao ilikuwa ikizimia ndani yao. Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Kwanza inatangulia shukrani, halafu Mungu anakwenda kufanya. Nisimame eneo hilo. Mungu anatuponya na dhiki zetu. Tuna dhiki nyingi. Kuna dhiki ya kiroho, kuna dhiki ya kimwili. Mungu anatuponya na dhiki zetu. Kuna saa nyingine kuna roho inatuandama wana wa Mungu tuliokoka. Na roho inatuandama kweli, roho ya kutokuwa na mafanikio. Unakuwa umeokoka na daraja kubwa, lakini unakopa. Na wale wanakuja kukopa kwako, unakopa kwao, sio watu wa Mungu. Bado wanasema walokole gani hao, omba omba, walokole gani hao, kopa kopa. Mungu akupe neema leo katika shukrani yako. Weka Sadaka ambayo utamwambia Mungu ufukara na umaskini, Mungu nisaidie nisiwe mkopaji, niwe mkopeshaji. Na kuna saa nyingine tunakubaliana nayo hali, na kwa sababu hiyo tunaenda kujificha kanisani. Na saa nyingine tunaingia kwenye hali hiyo ya kuona kwamba tunaingia kwenye maombi, kumbe sio maombi. Nikikaa nyumbani watakuja wadeni wangu, afadhali nikakae kanisani. Unapiga magoti, mawazo yapo ya kwamba sijui kaja, sijui hajaja, sijui natokaje, sijui nafanyaje, sijui itakuwaje, sijui itakuwaje. Watu wanaona una mzigo wa sababu kanisani, kumbe mzigo uliokuwa nao ni mzigo ambao Mungu anatamani kuutoa. Mungu atupe neema kwenye shukrani hii. Sogea na shukrani na hali uliyokuwa nayo. Mungu anathamini ulichokuwa nacho. Mungu anathamini ahadi yake. Kuja madhabahuni kwa moyo wa shukrani, akawaponya na dhiki zao zote. Tunatembea katika dhiki wakati mwingine. Mungu atembelee moyo wako, atembelee maisha yako, aponye dhiki uliyokuwa nayo. Mimi sijui unatembea katika dhiki ya namna gani. Saa nyingine kuna dhiki ya magonjwa. Ni kweli nimeokoka, lakini mbona nina jambo hili, mbona nina shida hii, bado natembea nayo. Mungu akupe neema, shukrani yako leo iambatane na Mungu kuonekania. Huzuni yako, mahangaiko yako, Mungu awe jibu la mahitaji yako. Ni maombi yangu siku ya leo. Mungu akuinue tena kama alivyomuinua Yeremia. Katikati ya matatizo yote, Yeremia bado anafika mahali anasimama kwenye kusudi la Mungu, anasema siwezi kunyamaza kwa kuwa Bwana amenipa agizo. Nataka nikwambie jioni ya leo, Mungu akuwekee moto wa kutokunyamaza. Mungu akutengenezee agizo jipya la kuliponya kanisa lake. Mungu atengeneze agizo jipya la kuinua. Usikate tamaa na maneno ya wanadamu. Wao lengo lao ni kuzima moto uliokuwa nao. Wamekushambulia sana, wamekutesa sana. Usigeuke ukarudi nyuma. Simama hapo ulipo, ndiko kwenye mafanikio. Simama hapo ulipo, ndipo kwenye njia. Simama hapo ulipo, ndipo kwenye kuinuliwa. Simama hapo ulipo, ndipo kwenye kupandishwa. Ukisikiliza hao watakatisha tamaa, watakurudisha nyuma. Na mimi natamani usirudi nyuma. Mungu atukumbuke kwa ajili ya siku ya leo. Nilipomwona Gibole ameingia, nikasema afadhali wachungaji wakubwa ameingia. Nawezaje kunyamaza ikiwa Bwana amenipa agizo? Kanisa tusinyamaze. Kuna agizo la Mungu maishani mwetu. Nimalizie kwa maneno haya mazito. Kanisa letu, mashariki na pwani yetu, moyo wa Mungu uko mahali hapa. Anatamani kutuhudumia, lakini akitukuta hatupo, anamhudumia nani? Tumekuwa dhaifu. Tunakuja kanisani na watu wenye mapepo wanatoka watu wenye mapepo. Tunakuja kanisani na watu wenye shida wanatoka na shida zao. Zamani mimi nakumbuka ilikuwa wachungaji, mtu akipata na shida anasema mtafute mwenyekiti wa fellowship. Mwenyekiti wa fellowship, tafuta na wenzako, huyu ana shida. Sijui imefia wapi. Zamani ilikuwa mtu akiwa anakuja anaokoka anasimamishwa kwenye fellowship, na fellowship inamjenga inamwandaa mpaka anafika mahali anasimama, anakuwa kiongozi, anakuwa mwalimu. Nasema maneno magumu, mnisikilize. Kuna mahali tunafanya kazi kubwa sana, tunatumia sadaka nyingi sana. Mikutano inafanyika, semina zinafanyika, watu wakiokolewa wanahamia katika huduma fulani. Sasa nasema wazi wazi, wala si kwa mithali tena. Na huduma inachukua, nasema msiende kwenye fellowship. Fellowship ni moja tu. Hii ndio fellowship. Rudi nyumbani. Nyumbani kumenoga. Nyumbani kuzuri. Nataka nikwambie, tuna vita ambayo inapigwa. Hapigwi mtu mmoja, linapigwa kanisa. Sasa tunaenda kwenye fellowship, unamkuta mwenyekiti na mke wake na watoto wake wakiimba pambio mbili tatu, wanarudi wanasema tungefanya fellowship nyumbani. Wana fellowship, rudi kwenye fellowship. Mungu anataka kufanya jambo jipya kwenye Lake ambalo wengine watatambua kwamba Mungu amesimama kufanya kusudi lake. Hili ni kanisa, sio taasisi, sio ministry. Hili ni kanisa. Ndani yake linapakwa mafuta na Roho Mtakatifu mwenyewe. Nyakati na majira Mungu yakifika, Mungu anafungua milango. Na mimi nimeona nyakati na majira Mungu imefika, Mungu ametufungulia milango. Simama kwenye kusudi la Mungu. Vita ya kiroho sio rahisi. Vita ya uombaji haiwezi kuwa nyepesi. Vita ya kusimama kwa ajili ya kusudi la Mungu haijawahi kuwa vita ya lele mama. Ni vita inakuhitaji mwana maombi usimame, ubakie na nguvu ya Mungu maishani mwako. Mzee Swai, mimi nilikuwa mwinjilisti wake. Yaani mimi ni mwinji wa Mzee Swai. Kato, lakini alikuwa bado kijana, nywele zilikuwa bado zipo. Mimi nilikuwa mwinji wake, mabibu external. Mimi ni mwinji, yaani mpaka leo nautamani uinjilisti wangu. Na kwa sababu Mungu anatukuzwa katikati ya wainjilisti, na utamani kweli. Ila nimevaa kola kwa sababu ya kupata ruhusa. Sasa mimi siombi ruhusa tena. Mwinji uondoke bila kuomba ruhusa, asubutu. Kwa hiyo nimepata hii kwa sababu nisiombeombe ruhusa. Sina wa kumwaga, mimi mwenyewe naamua kwamba naondoka. Watu Tabora wameniita bwana, wanasema kwamba niende nikawahudumie tena. Tabora tulikuwa Tabora, wanasema niende tena. Sina hata kumuomba ruhusa, nasema tu kwamba lini wewe mwinji uende Tabora we? Utaanzia wapi wewe? Kipaimara utamwachia nani? Kwa yote hiyo Mungu alikuwa ananivusha tu daraja ili na mimi niweze kutoka nikiwa siombi sana ruhusa. Sasa hivi mimi ruhusa yangu naomba kwa katibu mkuu. Mwinji kwanza uanze kwa baraza la wazee kupita kampeni moja moja. Jamani, mimi nataka kuenda katika huduma jamani. Wazee mnayekaribiana na mchungaji, mnipigie ndogo ndogo kwa mchungaji. Wale wazee wanakwenda pale, mchungaji, mwinjilisti ana huduma unajua? Sema ndio najua ana huduma. Anataka kwenda mahali fulani, sema kipaimara. Wale wazee wanakulisha jibu, mwinji kipaimara utamwachia nani? Au kuna mwinjilisti mwenzako umemwandaa? Unatazama mwinjilisti mwenzako utamwachia kipaimara, huna majibu. Anasema basi safari imekufa. Mwinjilisti uliopo hapa, Bwana Yesu asifiwe. Omba na wewe ruhusa wakupe hiki. Hii ni ruhusa tu, wala sio kwa ajili ya jambo lingine. Waliojaliwa, mdogo wangu Kibole yule kajaliwa, hakupitia zile shida za wainjilisti. Kwa hiyo Kibole hata hujui kuna shida. Baba mlipita nayo katika nani njia? Wewe kupita hii. Lakini Jeni anajua kidogo. Jeni alikuwa chini yangu. Anafanya mazoezi chini yangu, ananiona mimi mwinji. Napigika, unakaa nje, mchungaji akija na wageni wake anasema toka kakae nje. Ofisi hiyo moja. Mwinji. Nakutia moyo rafiki yangu, sidhania kwamba hiyo safari haina mwisho, ina mwisho tu, na ipo siku Mungu atakukumbuka. Tunaingia kwenye sadaka, tunaingia kwenye sadaka. Natamani niwe na maombi ya sadaka yako, sadaka ya moyo wa shukurani. Mungu akutane na moyo wako, Mungu afanye jambo kwa ajili yako. Sadaka hii itaambatana na kuinenea. Mimi nitakuongoza kwenye kuinenea na wewe utaiachia hiyo sadaka na Mungu ataipokea hiyo sadaka. Naomba usimame na sadaka yako. Kama umepewa bahasha, weka bahasha yako kifuani, na kama hujapewa bahasha, iombe bahasha. Ni muhimu sana ukawa na bahasha, ukaweka bahasha yako kifuani. Nitaimba wimbo wa Kilutheri, Yesu ni rafiki yetu, fungu moja tu. Wakati huo utakuwa umeshika sadaka yako. Naomba na mimi bahasha. Tutaimba fungu moja, Yesu ni rafiki yetu. Naomba bahasha. Kama unaweza kusimama, naomba usimame. Yesu ni rafiki yetu akaaye mbinguni, hutuombea kwa Baba na kutupatanisha, lakini twajikosesha, twajitwika mabaya, Sipomtafuta yeye na kuomba kwa. Sema, Mungu wangu, nimesogea madhabahuni kwako nikiwa na moyo wa shukurani kwamba Bwana umenirudia tena. Ahadi yako juu ya maisha yangu umeitimiza wazi wazi. Nilikuona kwenye kongamano, nimekuona kwenye ibada, na leo pia nimekuona jioni hii. Uliponipa neema kusifu, niliona mkono wako uliojaa utukufu na uweza ukishuka juu yangu, nikakuabudu Mungu wangu. Naleta shukurani yangu, ninamimina na moyo wangu madhabahuni kwako. Mungu, ikumbuke sadaka yangu. Ni nadhiri yangu mbele za uso wako juu ya maisha yangu kuanza upya na kuinuliwa upya kwa ajili ya utukufu wako. Na kutolea sadaka hii ni sehemu ya heshima yangu kwamba Mungu ninakuheshimu. Napoachilia sadaka hii, Roho wako Mtakatifu aende na sadaka hii. Nifunike Bwana Yesu katika utumishi na huduma ya maombi ulioniitia, nisimame kwenye kuomba. Fungua kinywa changu, weka maneno yako ndani ya moyo wangu, nikawe muombaji. Mungu wangu, nafsi yangu inakuonea shauku, roho yangu inakuonea kiu, naja mikononi mwako na sadaka yangu hii iwe ufunguo wa kuanza upya. Nguvu zako zithibitike ndani ya huduma yangu, ndani ya maisha yangu. Bwana Yesu, ninaikataa roho ya mazoea, kuzoelea maombi, kuzoelea neno. Bwana Yesu, anza na mimi kwa upya kabisa. Futa kumbukumbu zangu za mambo ya zamani. Nataka leo nianze kwa upya kupitia dhabihu na sadaka yangu hii. Yesu Kristo, anza na maisha yangu. Tulia pale ulipo. Mungu wa neema na rehema, sadaka ni moyo wako. Hata nyakati nyingine tumeimba damu yako na sadaka tunaitegemea. Damu yako iko wapi Bwana Yesu? Na sadaka zetu Mungu hizi hapa. Tunahitaji damu yako Bwana Yesu iende pamoja nasi. Kila anayepata neema ya kusogea mikononi mwako, dhabihu za haki zisimame kwa ajili yake. Nimeinua mtoto wako mmoja baada mwingine mikononi mwako Bwana. Tena nimemwinua yule aliyekata tamaa Mungu, sadaka yake ikapokelewe leo. Tena nimemwinua yule aliyerudi nyuma Mungu, sadaka yake ikapokelewe leo. E Mungu wangu na Baba yangu, huisha roho ya maombi, huisha roho ya neema, huisha roho ya baraka, huisha roho ya kutufunika, ili Baba ukapate kuipokea sadaka hii. Ulipokea sadaka ya Habili, na leo naomba uipokee sadaka ya mtoto wako huyu Bwana. Ulipokea sadaka ya Kornelio, na leo inaomba ukapokea sadaka ya mtoto wako Bwana. Fungua moyo wake akapate kukuona, fungua nafsi yake akapate kukuona. Ni uweza wako Bwana, ni mamlaka yako Bwana, ni nguvu zako Bwana. Sadaka hii tunaiachia mikononi mwako, iwe ufunguo Bwana. Tufungulie mioyo yetu, tutakasie malango yetu, tukuone Mungu unayefanya ukifanya katikati yetu, katika jina la Yesu Kristo. Kanisa tuseme amen. Karibu praise kwa muda mfupi tukiwa tunatoa sadaka. Karibu kwa sadaka. Muda wetu umetukimbia, tuna muda mfupi na tunataka kuingia pia kwenye maombi. Karibu kwa sadaka. Mkichelewa mimi mwenyewe pia zamani nishawahi kuimba.
Tumetembea nawe toka mwanzo, uko pamoja nasi. Hapa tulipo ni kwa nguvu zako,
Kristo asifiwe. Tutakuwa na kipindi cha maombezi ambacho nitakuinua. Kaa kwa muda, please msiondoke. Lakini sikusema pia mimi ni mchungaji nayetunza wafungwa na mahabusu wa gereza la Segerea. Siku hizi moyo wangu umehamia huko kuwaonea huruma. Kuna baadhi wameonewa kabisa, hawana hatia yote, ni maskini, wamesingiziwa kesi, na wengine wanatumikia vifungo kabisa vya uonevu. Walikosa wanasheria, walikosa watu wa kuwasaidia, na wengine wana hukumu kubwa, wana hukumu mpaka ya kunyongwa, mpaka kufa, lakini hakufanya kosa. Mimi ndio mchungaji wao. Lakini kuna wengine ni makatili kabisa. Kuna mtu ameua mke, mtoto na baba, alafu akawafukia ndani ya nyumba yake, alafu akatoka akaendelea na maisha yake. Polisi walipokuja kumkamata akasema ndio nimeua. Akapambana na polisi, wakamdhibiti, wakamleta gerezani. Kwa amekaa gerezani anasema sina hasara, naweza nikaua mtu yeyote humu ndani. Lakini kwa neema akaja kwenye ibada, akakaa kwenye ibada. Nilipomaliza ibada akasema, unachosema ni kweli, naweza nikasamehewa na mimi? Akamwambia Mungu ni wa msamaha. Kwa hiyo nimebeba mzigo na hawa watu, na kila Jumanne ninakuwa na kipindi nao, Alhamisi nakuwa na kipindi nao, na Jumapili nina ibada nao. Leo ibada nimeimiss kwa sababu mzee Swai alinikamata, lakini naishi muda mwingi gerezani kuliko hata usharikani, kwa sababu kuna mambo ya ajabu sana duniani ambayo ukikaa huku nje huwezi kuyajua, ila ukiingia kwenye lile lango utayajua. Lile lango usikubali, usitaki kwenye maisha yako uingie. Omba Mungu akusaidie usiingie kwenye lile lango. Leo sio siku ya kusema mengi kwa ajili ya gereza, lakini nakumbuka tu kijana mmoja aliyekuwa afisa wa mamlaka ya bandari, aliyekuwa na fedha nyingi, miaka 9 sasa imepita. Alifanikiwa sana kwenye maisha yake. Alitumia fedha yake kwa mambo mawili, waganga na starehe. Mama yake akamwambia, mwanangu, sio vizuri unavyofanya. Watu wote wanalalamika mwanangu kwa ajili yako. Mwanangu, usiubadilike. Akasema zamani watoto walikuwa wanatolewa lazi na wazazi. Wazazi walikuwa wanatoa lazi kwa ajili ya watoto. Siku hizi mimi nakutolea lazi mamangu. Na nikutolea lazi mamangu utakufa. Akafungua nguo yake, akamwonyesha mama yake sehemu zake. Mama yule kwa pressure hakuamka asubuhi akafa. Wakamzika mama yake. Babake akaenda kumfuata akasema, kwa nini mwanangu umefika kiwango hiki? Akamwambia, yule kafa kwa pressure na wewe pia utakufa kwa pressure. Nivue? Babake akamwambia, basi mwanangu usivue. Aliporudi jioni akamwambia mke wake, akamwambia, unavyofanya sio vizuri, mama amekufa na vile unavyofanya. Akasema, wale nimeua kwa kutolea lazi, wewe hata sikutolei lazi. Akachukua kisu akamchoma kwenye moyo, binti wa watu akafariki akiwa amemwacha mtoto wa miezi 4. Yuko pale gerezani. Tulipopeleka huduma hii akasema anatubu. Akaungama hayo aliyoniambia mimi. Akaenda mahakamani akamwambia jaji kwamba jaji, nilimuua mke wangu. Na ile kesi ilikuwa inaonekana anashinda. Aliposema vile jaji akasema, mbona nashangaa? Akasema ni afadhali na mimi nihukumiwe kunyongwa hadi kufa, ninastahili kutokuishi kwa sababu nimedhuru maisha ya mke wangu, nimedhuru maisha ya mama yangu, sistahili tena kuitwa katika maisha haya niliyokuwa nayo niendelee kuishi hivi. Naomba jaji unihukumu. Jaji yule alikuwa sio Mkristo, ulikuwa ni kipindi cha mfungo wa mwezi fulani. Akasema ngoja niende kwanza. Aliporudi jaji akamuuliza mara pili, ni kweli umeua? Anasema ni kweli nimeua. Jaji akamwambia leo natoa hukumu. Sijawahi kuona mtuhumiwa mwenye asili kama hiyo kwako wewe anasema wazi mahakamani. Jaji akaandika hukumu, akamhukumu kifungo cha miaka 10 badala ya kifungo cha kunyongwa hadi kufa. Akamwambia Jaji, sistahili hicho kifungo. Jaji, nakwambia nastahili kunyongwa hadi kufa. Sistahili kuishi, sifai kwenye jamii. Mtoto wangu ameniacha, baba yangu ameniacha, ndugu zangu ameniacha. Ila nimekutana na mchungaji amenisaidia, nataka tu niende mbinguni. Adhabu yangu ni kuondoka duniani niende mbinguni. Jaji akamwambia, basi kwa sababu ulishakaa miaka 7, katika ile miaka 10, miaka 7 ile uliokaa ni sehemu ya kifungo chako. Kwa hiyo katumikie kifungo cha miaka 3 gerezani. Akaanguka, akapoteza fahamu, alipozinduka yuko gerezani. Lakini mwezi uliopita alionekana ni mfungwa mwenye tabia nzuri kuliko wafungwa wote gerezani Segerea. Wakampunguzia tena mwaka mmoja. Kwa hiyo Christmas ya mwaka huu atatoka. Nimemkutanisha na baba yake, nimemkutanisha na shemeji zake, nimemkutanisha na mama mkwe wake, wamesema wanamsamehe. Leo sio siku ya gereza, leo siku ya kuomba. Ninakuita ili uweze kuona mzigo wa kanisa ulio mkubwa, yale mahitaji ya watu. Nina mambo mengi, shuhuda nyingi sana za ajabu. Hata yule mtoto aliyemkata house girl aliyemkata shingo mtoto yule mdogo yuko pale gerezani, naye amekuja akisema huwaga anasikia kuchemka, anatamani damu. Kile kisu alichomchinjia kilienda kunolewa tena kwa wanauza nyama buchani ili kiwe kikali, na katoto kale kalikuwa kadogo. Kwa alipokuwa anamchinja mtoto, anapopiga kelele ndo anasikia furaha. Mtoto alipopiga kelele, alipojua ameua, akamwacha akaondoka. Kumbe Mungu alimnusuru yule mtoto. Mitandao mingi inasema yule mtoto amekufa, yule mtoto bado yuko hai na mtuhumiwa yuko pale Segerea. Ameendelea kutubu yule binti, na tulipomwombea yalikuwa ni mapepo yaliyoambatana na mizimu iliyokuwa inataka kunywa damu za kila mtu aliye mbele yako. Nimemalizia kwa maneno haya kwa sababu huwezi kujua watoto wako wako salama kiasi gani, wewe mwenyewe uko salama kiasi gani. Lakini kuna vitu ambavyo unaweza kusingiziwa tukajikuta huko kule na kadhalika na kadhalika. Leo si siku ya kuomba hayo. Leo unahitaji watu wenye mahitaji. Kama una mahitaji simama juu.
Uninyunyizia maji wakati wa ukame, huachi ninyauke. Ona kupenda ni kama mti kando ya mto, hivyo ndivyo nilivyo, huachi ninyauke. Ona kupenda. Uninyunyiziaye maji
Uninyunyizi
wakati
wakati wa ukame,
huachi Bwana
wachi
kupenda. Mimi ni kama mti,
kama mti
hivyo ndivyo nilivyo
Jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, nimesogelea madhabahu yako Bwana, madhabahu ya kufungua. Nimesogelea madhabahu yako, madhabahu yenye uzima. Nimesogelea madhabahu yako, madhabahu yenye chemchemi ya uponyaji. Yesu Kristo, kusanyiko hili la wana wa Mungu, namleta mtoto wako mikononi mwako Bwana. Umeona moyo alionao, umeona nguvu alionayo, nawe ni Mungu usiyebadilika. Wema wako na uaminifu wako ni mkuu. Naomba Bwana Yesu, nakusihi Bwana Yesu, nguvu yako, nguvu yako, nguvu yako, nguvu yako itembee mahali hapa Bwana. Roho za mateso, vifungo vya kuzimu, mamlaka ya mauti, giza la mauti, ndoto za kuzimu, ndoto za kichawi, ndoto za maruhani, ndoto za nguvu za giza, nimesimama na kinyume nazo katika jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu aliye hai, natangaza uwezo wa Mungu, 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 natangaza uwezo wa Mungu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, shuka mahali hapa uwahudumie watoto wako, shuka mahali hapa uwahudumie watoto wako, gusa mahitaji yao, gusa mahitaji yao, gusa mahitaji yao, gusa mahitaji yao, gusa mahitaji yao. Roho za magonjwa, roho za magonjwa, achia sasa. Achia, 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 achia magonjwa, achia, achia, achia magonjwa, achia, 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 aina zote za magonjwa, aina zote za magonjwa, aina zote za magonjwa, magonjwa kichawi achia, magonjwa kichawi achia, magonjwa kichawi achia, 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 kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Nguvu yako Mungu wangu itembee, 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 nguvu yako Mungu wangu itembee. Fungua Bwana, fungua Bwana, fungua Bwana, fungua. Oh, fungua roho, fungua roho, fungua roho, fungua roho iliyofungwa, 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 iliyofungwa. Fungua Bwana Yesu, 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 kwa jina la Yesu aliye hai. Vifungo vinakatika, vifungo vinakatika. Naiona roho ya uchungu, naiona roho ya uchungu inaachia, naiona roho ya uchungu inaachia, naiona roho ya uchungu inaachia, naiona roho ya uchungu inaachia. Waliomnyang'anya, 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 waliomnyang'anya maisha yake ya rohoni, waliomnyang'anya, waliomnyang'anya maisha yake ya rohoni, nanyang'anya na mimi leo, nanyang'anya na mimi leo, nanyang'anya na mimi leo, nanyang'anya na mimi leo, nanyang'anya kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Haya, haya sasa, giza, giza achia, giza, giza achia, giza, giza achia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yes, yes, Lord. Katika jina la Yesu, unasikia moyoni mwako roho ya uchungu. Kuna watu wenye mioyo ya uchungu, mioyo ya uchungu.
Ndio, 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 ndio.
Sogea mbele za Bwana, sogea kwenye madhabahu. Una haja yoyote unayotaka kusogeza mbele za Bwana, hebu sogea kwenye madhabahu.
Wewe ambao unajisikia uchungu, wewe unajisikia uchungu, wamekusemea maneno mabaya, ndugu zako wamekuacha, wewe mwenye uchungu sogea, sogea madhabahuni, sogea madhabahuni, wewe mwenye uchungu, wewe mwenye roho ya uchungu.
Njoo tumlilie Mungu aliye hai, njoo tumlilie Mungu aliye hai. Sogea kwenye madhabahu kwa jina la Yesu.
Yesu mwana Mungu aliye hai, Yesu mwana Mungu aliye hai, ulisimama ili kuvunja kazi za ibilisi, ulisimama kuvunja kazi za ibilisi.
Yes. Yes. Yes.
Hapa kuna kazi ya ibilisi, hapa kuna kazi ya ibilisi, hapa kuna kazi ya ibilisi.
Yes. Ndio Bwana. Ndio, ndio Bwana. Yes.
Vunjika sasa, vunjika sasa, vunjika sasa, vunjika sasa.
Yes. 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 Yes.
Roho ya uchungu, roho ya uchungu, roho ya uchungu iliyoambatana na maumivu, roho ya uchungu iliyoambatana na mateso, achia, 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 achia maisha yake, achia, achia kwa jina la Yesu.
Yes. Yes. Kwa jina la Yesu Kristo. Yes, Lord. Yes, Lord.
Ndio, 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 ndio. Imeambatana na magonjwa, imeambatana na mateso, imeambatana na kufadhaika, fadhaha, fadhaha, fadhaha za kuzimu, fadhaha, fadhaha za kuzimu, fadhaha, fadhaha za kuzimu, kwa jina la Yesu aliye hai.
Bwana. Yes, Lord.
Achia, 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 achia leo, achia, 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 achia leo, achia, achia leo, achia leo, achia leo.
Kwa jina la Yesu. Raposaka yaposiki. Ripoposaka yaposaka.
Na achia neema yako Mungu, na achia neema yako Mungu wangu, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai.
Ndio Bwana. Bwana. Jina la
Haya sasa, kila kitu kilichoingia, kila kitu kilichoingia, kila kitu Ingia, giza, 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 achia, giza, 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 achia, giza, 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 achia, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yes, Lord. Yes. Ndio, ndio. Rapasaka yapo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu. Ndio, roho za kuzimu, roho za mauti, achia kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Kila roho za mauti zilizofunga maisha yao, mauti kwenye ndoa, mauti kwenye kazi, mauti kwenye uchumba, kwa jina la Yesu toka, achia kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Roho za mauti toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu. Enyi roho za mauti, ninakuamuru sasa, achia hiyo roho, achia huo moyo, achia kwa jina la Yesu. Kila kifungo kilichomfunga leo Baba kwa sababu ya uchungu aliokuwa nao, tunaenda kuachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu kama moto ipite kwenye hicho kifungo, kwenye hicho kifungo, kwenye hicho kifungo. Achia, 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 achia huo moyo, achia huo moyo, achia huo moyo kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Roho ya kutokusamehe, roho ya kutokusamehe, toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu wa Nazareti aliye hai. Mateso, magonjwa ya kila namna, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu vipite sasa kila mahali, kama moto, kama moto, kama moto, kama moto. Enye magonjwa yayuka, magonjwa ya kansa, sukari, moyo, katika jina la Yesu wa Nazareti, yayuka, yayuka, yayuka. Uti wa mgongo yayuka, vidonda vya tumbo yayuka kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu wa Nazareti aliye hai. Uvimbe kwenye miguu toweka kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Mapepo ya kila namna, enye mapepo achia, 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 achia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kuna watu wamelishwa vitu vya kichawi.
Yes.
Kuna watu wamelishwa vitu vya kichawi.
Yes.
Sasa nakwenda mbele za Mungu, hivyo vitu vya kichawi ulivyolishwa, hivyo vitu vya kichawi ulivyolishwa, nataka vitoke hapa, nataka vitoke hivyo vitu vya kichawi, hivyo vitu vya kichawi, hivyo vitu vya kichawi.
Yes. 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 Ndio. Ndio.
Sasa hivyo vitu vya kichawi, hivyo vitu vya kichawi vilivyokaa ndani, moto unatembea sasa, moto unatembea sasa.
Yes. Yes. Ndio. Ndio.
Hivyo vitu vya kichawi, hivyo vitu vya kichawi vinatoka, ndio vinatoka, ndio vinatoka, vinatoka.
Ndio. Jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa damu ya Yesu.
Yesu, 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 hivyo vitu, hivyo vitu, hivyo vitu, hivyo vitu, hivyo vitu, hivyo vitu vya kichawi vilivyolishwa, iwe nyama inatoka leo, iwe nyama inatoka leo, iwe nyama inatoka leo.
Yes. Tunaachilia moto, tunaachilia moto. Ni moto, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Wakamfunga, wakamfunga kwenye kidole chake, wakamfunga, wakamfunga kwenye kidole chake, wakamfunga, wakamfunga kwenye miti. Leo namrudisha, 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 leo.
Yes, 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 yes. Rapasaka yapo siki, ripoposaka yapo saka, rapapasaka, riposaka yapo siki, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na wenzi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu, naweka jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sasa nanyang'anya mauti, nanyang'anya mauti iliyomlisha, nanyang'anya mauti iliyomlisha, nanyang'anya mauti iliyomlisha, nanyang'anya mauti, nanyang'anya mauti iliyomlisha vitu ili afe. Nanyang'anya leo, nanyang'anya leo, nanyang'anya leo, nanyang'anya leo, nanyang'anya leo, kwa jina la Yesu aliye hai.
Ndio Bwana, ndio Baba. Yes, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kila kifungo kilichofungwa kwenye madhabahu za kichawi na uganga na ushirikina, tunaachia moto wa damu Yesu kwenye hizo madhabahu, kwenye hizo madhabahu, kwenye hizo madhabahu na sadaka zilizotolewa, tunaachia sadaka ya damu ya Yesu ikufungue sasa. Karibu hizo sadaka zote za kichawi, za kiganga, za kishirikina, tunaachia damu, tunaachia damu ya Yesu, tunaachia damu ya Yesu, tunaachia damu ya Yesu ipite kama moto, ipite kama moto, ipite kama moto, ipite kama moto.
Ndio, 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 nataka vitoke, nataka vitoke, nataka vitoke, nataka vitoke, nataka vitoke, nataka vitoke, nataka vitoke.
Ni damu ya Yesu, ni damu ya Yesu, ni damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, ipite kama moto, ipite kama moto, ipite kama moto.
Leo, leo vinadhihirika, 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 kwa jina la Yesu aliye hai.
Yes, yes, kila kifungo achia kwa jina la Yesu. Yes, yes. Rapasaka yapo siki riko kondoropo saka rapa pasaka yapo ropo posiki rapapa.
Siku yako ya kufunguka leo, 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 kwa jina la Yesu aliye hai.
Yes, yes, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila kilichozuia usijenge kwenye hiyo ardhi ulionunua, hicho kiwanja, tunaachia damu ya Yesu kuteketeza kila kifungo kwa Jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu, huo uchumba uliokaa muda mrefu, ndoa haifungwi, tunaachia moto wa damu ya Yesu wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, na damu ya Yesu ipite katika jina la Yesu kwenye hayo mahusiano, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, iwapatanishe tena kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu wa Nazareti aliye hai.
Kwa jina la Yesu.
Kazi zilizozuiliwa mbele yako usipate kazi, tunaituma damu ya Yesu kama moto, ifungue milango ya kazi, ifungue milango ya kazi kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu, kila kilichofunga tumbo lako usipate watoto, tunaituma damu ya Yesu, tunaituma damu ya Yesu kwenye hilo tumbo, funguka, funguka, funguka kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu, kila kifungo, kila kifungo, kila kifungo, kila kifungo kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, toweka, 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 toweka kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Kata. Kata.
Kila kifungo, mapepo, kuzimu, majini, achia, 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 achia kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu.
Na kata. Kata mipango. Kata mipango yako. Kata mipango yako. Kwa jina la Yesu aliye hai. Haya, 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 haya.
Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Kila mateso tunayahamisha kwa jina la Yesu.
Ndio. Ndio.
Kila mateso, kila mateso, kila mateso tunayahamisha kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu.
Ndio. Ndio. Fire! Mungu wangu shughulika na tumbo lake. Mungu wangu shughulika na tumbo lake. Mungu wangu shughulika na tumbo lake. Mungu wangu shughulika na tumbo lake.
Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Chochote kilichoingia ndani, chochote kilichoingia ndani, chochote kilichoingia ndani, kinachia, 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 kinachia. Kwa jina la Yesu aliye hai.
Ndio, ndio, pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kinachia, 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 kinachia.
Pokea hitaji la moyo wako, pokea kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu aliye hai. Haya, haya, jikusanye sasa, jikusanye sasa. Muda wako umemalizika, saa yako imemalizika, katika jina la Yesu Kristo.
Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo.
Power, power.
Kupenda, na kupenda,
Nisimamishieni huyu basi.
na
Siku nyingine Mungu atupe neema tufundishane.
kupenda.
Mhudumu usimuinamie. Na siri kubwa sana ambayo nitawafundisha siku nyingine. Jitahidi usimuinamie. Ndio maana tunasema asimamishwe. Usimuinamie. Kumuinamia aina nyingine wanasema kwamba unajishusha. Kwa tunajuaga hizo aina. Utasimama tu.
Hebu ukiwa hapo kwenye kiti chako, endelea kumshukuru Mungu. Hebu mshukuru Mungu, mshukuru Mungu kwa kinywa chako. Mwambie Mungu asante kwa ibada hii. Mwambie Mungu asante kwa kongamano.
Tiba yake ni kusimamishwa.
Mwambie asante Mungu kwa kutuhudumia. Hebu endelea kumshukuru Mungu kwa kinywa chako hapo ulipo.
Msimamisheni tu hivyo hivyo, anapona huyo.
Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunalibariki, tunalitukuza jina lako.
Msimamisheni tu, anapona huyo. Msimamisheni hivyo hivyo, anapona huyo.
Tunaendelea kukuinua Mungu wetu.
Asante Mungu.
Asante kwa kutenda kwa namna ya ajabu. Asante kwa kuwa umesema na mioyo yetu. Asante kwa kuwa Baba umetenda katikati yetu. Tumekuona e Bwana ukifanya mambo makubwa na ya ajabu. Tunalibariki na kulitukuza jina lako. Tunaliadhimisha jina lako. Asante Baba kwa sababu hukutuacha tuwe yatima, bali Mungu umekuwa katikati yetu. Tunalibariki na kulitukuza jina lako. Tunakushukuru Baba hata kwa ajili ya lile kongamano lililopita. Kwa mkono wako ulitenda matendo makuu, nasi tunakurudishia sifa, heshima na utukufu katika kiti chako cha enzi. Endelea Baba wa majeshi kuonekana na kudhihirika katika maisha yetu kupitia lile kongamano. E Bwana, kama mtoto wako na mjoli wako alivyosema ni mwanzo mpya wa kanisa, ukaendelee kuwa mwanzo mpya wa kanisa, ukaendelee kuwa mwanzo mpya wa kanisa. Nasi tusimamishe Bwana, tusimame kwenye agano lako, tusimame kwenye zamu Yehova, tusinyamaze na huo moto usipoe ndani yetu. Endelea kutuimarisha e Bwana, endelea kututunza e Bwana, na madhabahu yako moto wake usizimike, kwa kuwa umeinua watu ambao wataendelea kuwasha huo moto. E Bwana, ninaomba neema yako itembee na Watoto wako. Oh Baba, endelea kusimamisha roho ya maombi ndani yao kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Huo moto usizimike, huo moto usizimike, huo moto usizimike kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunalibariki na kulitukuza jina lako e Bwana, kwa kuwa wewe ni Mungu mwema, umetenda kuliko tulipofikiri, nasi tunarudisha sifa, heshima na utukufu katika kiti chako cha enzi. E Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, bariki watoto wako wa kike na wa kiume waliohudhuria kwenye ibada hii na wanaosikiliza mahali mahali kupitia vyombo vya habari. Mungu, ninaomba neema yako ikatembee pamoja nao, wabariki waingiapo, wabariki watokapo, bariki kazi za mikono yao, bariki uzao wa tumbo lao. Baba, bariki kuwainua, enda kuwainua Baba katika kazi zao kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu wa mbinguni na Baba yangu, ninakataa roho za visasi, malipizi na mashambulizi yote ya adui kwenye maisha ya watoto wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila mitego adui aliyotega mbele yao tunaitegua kwa moto na kwa damu ya Yesu wa Nazareti aliye hai. Roho za mafarakano adui alizoandaa tunavuruga kwa jina la Yesu wa damu ya Yesu wa Nazareti aliye hai. Amani yako Baba ikatawale watoto wako, neema yako yende na watoto wako, wajaze kila wanachohitaji kwenye maisha yao e Bwana, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunakushukuru pia kwa ajili ya matoleo yote yaliyotolewa kwenye ibada hii, tunayakabidhi kwenye madhabahu yako, yale ya kwanza na hata ya mwisho. Neema yako Baba inapoangalia sadaka hii, ukakumbuke na mahitaji ya watoto wako Yehova. Asante Mungu wetu hata kwa ajili ya watumishi wako ulioweka katikati ya ibada hii, watumishi wako, wachungaji, wainjilisti, parish workers na wote Baba wanaotumika madhabahuni pako, tunawainua mikononi mwako, tunaomba neema yako ikaendelee kuwajaza e Bwana, mafuta mabichi ndani yao, ili waendelee kulihudumia kanisa lako katika jina la Yesu. Wamekuja kukutafuta Yesu kwa sababu bado wanakuhitaji, ili uweze kutembea nao kwenye huduma hii uliowapa Yesu. Wajaze tele, jaza nguvu zako na uweza wako, ukatembee nao maisha yao yote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tunakushukuru pia kwa ajili ya mjoli wako Mchungaji Ismaili Mwipile, ulimweka mpaka mafuta kwa siku hii. Tumepokea Baba kutoka kwake, tunaomba neema yako iendelee kutembea naye na katika ile kazi ngumu alionayo kule gerezani kuhudumia wale watu, ninaomba neema yako iende pamoja naye, mafuta mabichi yakawe juu yake kwa jina la Yesu wa Nazareti. Kumbuka wafungwa wote waliofungwa bila makosa, wao Baba wameshtakiwa, hawana kosa lolote, wamekaa magerezani, wanaugulia, wana maumivu. Yesu wakumbuke, Yesu wakumbuke, Yesu wakumbuke, ukawaokoe Yesu, ukawaponye Yesu wa Nazareti aliye hai. Baba, wangetamani wawe kwenye kazi zao, wawe uraiani, lakini wako pale wamefungwa bila hatia. Yesu wakumbuke, Yesu wakumbuke katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu wa Nazareti aliye hai. Asante Mungu kwa wema wako na kwa uaminifu wako, endelea kututunza tunapoondoka Baba, mkono wako uende pamoja nasi hata tutakapofika nyumbani, tuikute amani yako ikimiliki na kutawala katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Tumeomba tukiamini, na kila mwenye pumzi aseme amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe, watu wa Mungu waliokombolewa kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Chukua nafasi hii kipekee kumshukuru sana Mungu ambaye ametupa kibali siku ya leo kuwa kwenye ibada hii. Lakini nichukue nafasi hii kushukuru watumishi wa Mungu wote ambao mmekuwepo kwenye ibada hii, na kwa niaba yao nikushukuru sana mwinji wangu Mwipile. Kwa neema ya Mungu alitukutanisha tangu tukiwa vijana wadogo, ukiwa mwinjilisti wangu na mpaka sasa. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yako baba. Mungu akubariki sana sana sana. Asante sana.
Ndugu zangu katika Kristo Yesu, tunamshukuru Mungu. Tulikuwa na lile kongamano. Wangapi waliweza kuhudhuria kwenye lile kongamano walioko hapa? Oh, sifa na utukufu ni kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Asante sana. Ndugu zangu, tulimaliza ile kongamano. Na jana nilipokuwa ninaongea na mchungaji Nkya, kwanza nileta salamu nyingi sana kutoka kwa mchungaji Nkya, kwa mratibu wetu wa misioni na uinjilisti mchungaji Mwinuka, lakini kwa baba msaidizi na baba askofu, wote wanajua tuko hapa na wametuma salamu nyingi sana. Wako kule Upareni kwa ajili ya kumuingiza Askofu Mono kazini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wanawasalimia sana. Sasa nilipokuwa nazungumza naye jana, akaniambia jambo moja, niwaambie watumishi wa Mungu ya kwamba mwisho wa lile kongamano ni mwanzo wa kongamano lijalo. Na nikutie moyo, nikuombe kwamba anza kudunduliza kwenye kibubu sadaka yako kwa ajili ya kwenda kwenye kongamano lijalo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambaye hukwenda huwezi kuelewa sana, lakini wale ambao waliweza pata nafasi ya kwenda wanaelewa kitu gani nazungumza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu akutie nguvu na Mungu aibariki kazi ya mikono yako. Kama unavyodunduliza kwa ajili ya jambo lolote, anza kudunduliza kwa ajili ya kwenda kwenye kongamano. Mtumishi wa Mungu Mastai alisema kitu cha ajabu. Akasema watu wengi wanaomba ili wapate mali na fedha na mashamba, lakini akasema Yesu aliwaambia kitu cha ajabu sana. Tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Hayo unayoomba, hayo ni ya kuzidishiwa, si ya kuomba. Wewe tafuta tu ufalme wake. Tunaupataje ufalme wake? Andaa sadaka yako, tuende kwenye kongamano tukautafuta ufalme wake. Yeye anajua atakavyotubariki na kututoa mahali tulipo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo niwaalike sana, tunaendelea kuliombea, na litakuwa ni kongamano kubwa zaidi sana, litakuwa kongamano kubwa. Tutawapa na namba kabisa, yule ukipata tu utume kwenye akaunti, na ile akaunti itatuambia fulani ametuma, na wewe utatupa taarifa kwa ajili ya kuanza kufanya maandalizi, ili hiyo hela isichukuliwe na kitu kingine, iwe umeitoa kwa Bwana kusubiri kongamano. Haleluya. Mchungaji wa Ubungo, naomba usimame baba, wapungie watoto wako mkono. Asante. Huyu ndiye mwenyeji wetu, watu wa Mungu. Mungu akubariki sana baba. Mungu awatunze. Basi ninatambua unaheshimu uwepo wenu wote katika jina la Yesu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana, nasikia kwamba umebariki wengi, nami nakuomba sasa nibariki na mimi.
Pokeeni baraka ya Bwana nyinyi wote mnaomwamini na kumtegemea Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake, akupe na amani yake. Kwa jina lake Mungu wa Utatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.